Mimi naitwa Boniface Komba, ni Program Manager wa Mtandao wa Madeni na Maendeleo Tanzania. Leo tulikuwa na kikao ambacho kilihusisha wadau mbalimbali wa asasi za kiraia. Lengo tukijaribu kuhabarishana kwa habari ya principles ambazo ni Istanbul Principles za CSO ambazo zina guide namna gani CSO zinapaswa kufanya kazi kwa ajili ya kujiletea maendeleo, yani development effectiveness. Kwa hiyo tulikuwa tunaelekezana, tunakumbushana ni maeneo gani ambayo tumefanya vizuri mpaka sasa na maeneo gani ambayo hatujafanya vizuri mpaka sasa. Na tumeona ni kwamba wengi wetu bado hatuzifahamu hizo kanuni. Zipo 8 ambazo zinatuguide katika utendaji wetu wa kazi. Unajua mara nyingi sisi watu wa CSO tumekuwa tukizungumza habari ya transparency, kwa maana ya uwazi, uwajibikaji, lakini haki, kuheshimu haki za binadamu. Kwa hiyo hizi kanuni zinatutaka kwamba tunapozungumza kwa habari ya haki za binadamu zianze na sisi, kwamba zinaanza na ndani halafu zinakwenda nje. Tunapoitaka serikali iheshimu haki za binadamu, je, sisi asasi za kiraia katika utendaji wetu wa kazi wa kila siku ni kwa namna gani tunaheshimu haki za binadamu ndani ya taasisi zetu? Na tunapozungumza kwa habari ya uwazi na uwajibikaji, je, sisi asasi za kiraia tunawajibika ipasavyo ndani yetu katika taasisi, katika utendaji, kabla tujaanza kuzungumza serikali au taasisi zingine ziwajibike kwa habari ya uwazi na uwajibikaji? Kwa hiyo tulikuwa tunapitia hizo kanuni tuangalie namna gani tumefanikiwa mpaka sasa, na kama hatujafanikiwa nini tufanye ili tuweze kusonga mbele.
Changamoto kwa kweli zipo kwa asasi za kiraia pamoja na kupokea misaada. Kwanza kuna changamoto za ndani ya nchi, kwa sababu tunafahamu kwamba ili asasi za kiraia zifanye kazi lazima kuwe na mazingira wezeshi ya asasi kufanya kazi. Kwa tumeona kuna tatizo kidogo katika mazingira wezeshi. Kwa mfano, moja ya kitu ambacho tumekikubali kwa pamoja ni kwamba mara nyingi serikali inakuwa na wasiwasi wakati mwingine kufanya kazi kwa uhuru na asasi za kiraia. Wakati mwingine wanaona kwamba kuna labda asasi za kiraia zinaweza kuwa na maslahi tofauti na maslahi ya wananchi. Kwa hiyo kuna wasiwasi kidogo kwa serikali. Hiyo kwetu sisi tumeona ni changamoto. Lakini changamoto nyingine ambayo ipo wazi ni kwamba asasi nyingi bado zinaendeshwa kwa asilimia kubwa na misaada, jambo ambalo halipaswi kuwa hivyo. Hiyo ni changamoto kubwa. Kwa hiyo hata hapa tumekuwa tukitoa ushauri kwamba serikali angalau sasa ianze kufikiria kutenga fedha hata kwenye budget kwa sababu ya asasi za kiraia.
Funza recently kwamba failure kubwa inaanzia kwenye design. Tunapoanza kusema tunaupanga mradi, pale ndio tulipoanzia kufeli, kwa sababu kuna vitu vya muhimu ambavyo tunakuwa tunaviskip. Na hii sio kwa CSOs tu, nafikiri ni wawezeshaji wengi wanafanya hicho kitu, kwamba tunakuja tumeenda kwenye kijiji, tumeona tatizo, tumetafuta namna, tumeomba hela, tumeipata, tumeenda tumefanya. Lakini kama tumefanya kwa miaka miwili, miaka miwili baada ya kukamilisha imekuwaje? Imekuwa ni shida. Na shida ni kubwa ni kuanzia kwenye kupanga. Kuna slide umeiskip pale, lakini ilikuwa nazungumzia jambo zuri kuhusiana na monitoring na evaluations. Nafikiri ile pia ni part moja muhimu muhimu sana wakati wa implementations za hivi vitu, kumonitor na kuevaluate, kwa sababu mwisho wa siku tutakuja kupima vipi. So hayo yalikuwa ni mawazo yangu tu, lakini.